Vijana wengi wanakuwa wanayo au ni hali ambayo vijana wanakuwa nayo katika maisha. Vijana wengi huwa wanatamani kufika hatua fulani, lakini kwa sababu ya maswali mengi kuuliza, na haya ni kwamba wanajiuliza ni kwa vipi au ni kwa namna gani wanaweza kufanya. Yakiwa mengi moyoni mwao yanawasababisha wao kutofika katika hatua hatima yao na kupoteza kile walichonacho. Sasa hii ni jambo la kusikitisha sana kwa vijana wengi kuwa na maswali mengi. Sasa tutakuwa na maoni na pointi mbalimbali za marafiki zangu ambao wanakuja kusema ni kwa jinsi gani au ni chanzo au ni sababu gani vijana wanaruhusu yale maswali katika kutimiza hatima yao. Nawakaribisha.
Kwa majina naitwa Jordan Emmanuel Rudausha. Kuongezea kwenye point ambayo ndugu yangu Gerald anataka kuielezea kwenye hii video, naweza nikasema labda kinachokwamisha vijana siku hizi sana ni kujikompea, na ambapo siku hizi kila mtu ana simu janja, na nitataka kuona maisha ya ndugu yangu anavyofanya yeye, na mimi nitatamani nifanye yeye. Nitakapoona kwamba kile ambacho naweza nikafanya mimi kikanikatisha tamaa nisifanikiwe kama alivyofanikiwa yeye. Kwa hiyo kushauri vijana wenzangu, naweza nikasema labda tusiwe tunalenga sana kujifananisha na mtu, maana Mungu kamwandikia kila mtu pathi yake. Kwa hiyo napenda sana kuwatia kwamba kile ambacho Mungu amekupa kama kipawa chako, kama kipaji chako, ndio kishikilie kile kile. Kwa hiyo ndo hayo tu ya kusema. Asante.
Right? Ningependa kuchangia hoja ya mwenzangu Gerald pale kuhusu kwa nini vijana wengi wanajiuliza sana maswali kwenye maisha yao. Mimi ningependa kuchangia kwamba tungejijengea kuwa na malengo yetu binafsi kama sisi vijana. Vijana wengi tunashindwa kuwa na malengo binafsi kwa sababu tunakuwa na vitu vya kufikiria vingi. Yaani tunafikiria vitu vingi zaidi ya ambavyo tunatakiwa kuvifikiria vitu vya kwetu sisi binafsi. Mimi ningependa kuwashauri vijana wengi tungekuwa na malengo ambayo yana direct katika maisha yetu sisi na angetusaidia katika kila kitu kwenye jambo letu katika maisha yetu. Ushanipata? Kwa hilo malengo yanakujaje? Yanakuja kwamba unabidi uwe Mungu unamshirikisha katika Mungu katika malengo yako, mshirikishe Mungu. Cha pili inabidi uwe na uhitaji wa ile lengo lako kabisa uwe umeliweka katika moyo wako. Yaani hicho cha pili zingatia sana, kwa sababu malengo hayaji hivi hivi bila kuyatia katika moyo wako. Cha pili, cha tatu tunakuja kwamba malengo yanathibitishwa kwamba kwa sababu kuna wale watu ambao wanakutegemea, wanakusupport. Hao ndo malengo lazima atafika, kwa sababu wale wanakusupport watakusaidia kwa kila jambo. Kila jambo lazima liwe na watu, lazima wawe wamekusupport nyuma yako. Jitahidi kuwaheshimu na kuwa convince au kuwa motivate katika kila jambo katika wale watu ambao wanakusupport. Hiyo mimi ndo naihoja ningependa kuwashauri kwa vijana ambao tunajiuliza maswali mengi. Asante kwa hilo.
Kwa pointi hapa ambazo zimeelezewa na marafiki zangu waliopita, zinatosheleza kabisa kumconvince vijana kuinuka na kuamua tena katika kuweza kuamka na kutimiza hatima yake na kutokata tamaa. Ushauri tu, usiruhusu kukata tamaa, usiruhusu hali ya kukata tamaa, usiruhusu maswali, lakini jiamini na nenda na fanya na piga hatua.